Msimu huu wa tuzo hii ya fasihi ya Safal utakuwa ni msimu wa 10 tangu kuanzisha kwake mwaka 2015. Na hadi sasa tulishawahi kupokea huko nyuma, kwa hiyo miaka 9 iliyopita zaidi ya washiriki 3,000 walifikisha kazi zao. Lakini pia tulipata washindi takriban 29. Katika washindi hawa 29, na nikisema kwamba tunafanya tuzo hizi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, takriban 22 kati yao kazi zao zimeshachapishwa na zinauzwa kwenye maduka mbalimbali ya vitabu, lakini pia zinauzwa online kwenye platform za kidijitali. Waandishi takriban 22 walioshinda tuzo hizi kazi zao zimeshachapishwa na zimetolewa, na hawa wengine kazi zao ndo ziko kwenye mchakato wa uchapishaji sasa hivi. Baadhi ya kazi hizi zimeweza kutafsiriwa katika lugha zingine na kupelekwa sehemu zingine duniani. Kwa sasa hivi tunapokea waandishi kimataifa hata nje ya bara la Afrika, kuonyesha kwamba tuzo hizi zina mchango mkubwa katika kukuza na kusambaza Kiswahili. Hapo hapo ikumbukwe pia lugha ni nyenzo muhimu sana kwenye uchumi na kwenye maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo katika ile kusema kwamba tunataka kuipeleka Tanzania kwa nchi zingine, tunataka kuipeleka Afrika Mashariki kwa bara la Afrika, lakini tunataka kuipeleka Afrika duniani, Kiswahili ni katika moja ya malango makuu ya kuweza kufanikisha hili. Tunatoa wito kwa Watanzania, waandishi, wapenzi wa Kiswahili, wapenzi wa maendeleo, kujitokeza kwa wingi kuleta kazi zao. Platform yetu ya kupokea wale wanaoleta kazi zao inafunguliwa leo, ambayo ni ya barua pepe, na wafuatilie akaunti zetu za kidijitali ili kuipata barua pepe hiyo kuweza kufikisha kazi zao, lakini pia kuingia kwenye tovuti ya kiswahiliprize.org wataweza kupata namna ya kuingiza kazi zao. Na kazi hizi tutakuwa tunapokea kuanzia leo mpaka tarehe 31 Machi mwaka huu. Tuna tanzu ya ushairi, lakini na tanzu ya riwaya ambayo zote zitakuwa na mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza wa tanzu hizi zote mbili, mshindi wa kwanza atapata dola 5,000 za Kimarekani, mshindi wa pili atapata dola 2,500, lakini sambamba na hilo kazi yake itachapishwa na Mkuki na Nyota Publishers. Lakini pia atapata fursa na atapata jukwaa la kutangaza kazi yake kupitia tuzo hizi na kuwafikia wadau wengi zaidi na kukuza tasnia hii ya fasihi. Washindi wa pili watapata dola 2,500 katika kila tanzu. Lakini pia tuna tanzu ya hadithi fupi ambayo hii itakuwa na mshindi mmoja tu ambaye atapata dola 2,500. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla, kulingana na washindi watu watakaojitokeza na washindi watakaopatikana, zawadi zinaweza kufikia mpaka dola 17,500. Kwa hiyo na hizo ni zawadi za fedha taslimu, tofauti na kuchapishiwa kitabu.
Naitwa Ramadhan Thomas Kadala, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ya taaluma za Kiswahili. Kwanza Kiswahili tuna maslahi mapana na lugha, kwa hivyo ni uwanja wetu na ni nyumbani, na kutokana na hivyo pia tumekuwa wadau ambao tumeshirikiana muda. Ni katika muktadha wa tuzo hizi mwaka 2019 ambapo washindi waliokuwa wameshinda tuzo hizi kwenye tukio hilo lilichimbuka pia swala muhimu sana la masomo, ufadhili wa masomo ya uzamili ya umahiri katika Kiswahili. Kwa hivyo tuna imani kwamba kupitia majukwaa ya namna kama hizi yale mahusiano ya utangamano wa watu wa sekta moja na sekta nyingine unazidi kuimarika. Kwetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanya harakati za kimaisha na watu ambao wako nje hata ya hiyo tasnia inakuwa ni jambo kubwa sana, natupeleka huduma kwa jamii. Na kufikia hapa nitamke wazi kwamba tuzo hizi ambazo zinaendelea na zitaendelea zimeongeza kasi ya ujifunzaji wa lugha ya Kiswahili kwa wageni, lakini pia kwa wenyeji. Wenyeji wamekuwa wakiona ni kawaida, sasa wanaongeza kasi kweli kweli. Katika huo ufadhili ambao nimeutaja, Tuna takriban wanufaika 21, watatu wako darasani bado na 19 wameshahitimu na wengi wameshaajiriwa. Utaona wanafunzi katika mazingira ya Tanzania wanahangaika kutafuta ufadhili, uwezeshaji wa masomo. So ukipata mdau ambaye unaweza ukakaa naye kwenye meza moja mkazungumza, inaondoa baadhi ya mambo. Unapokuja kwenye tuzo hizi, wao pia wanaweza wakashiriki. Wanaweza wakashiriki, lakini pia wanafunzi wetu ambao wako kwenye ngazi nyingine wanaweza pia wakashiriki. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko pamoja na waandaaji wa tuzo hizi, na muda wowote tunasema karibuni ili tuweze kupeleka mbele harakati hizi za kukiendeleza Kiswahili kama alivyosema msemaji hapa kwamba ni chanzo, ni mlango, ni lango la kufungua fursa nyingi tu za kibiashara, za mahusiano, za utangamano, za amani na maslahi mengi sana katika mustakabali mzima wa kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na tuzo hizi na tutaendelea kuzitangaza kwa maana kwamba sisi ni wadau na tuna jumuiya kubwa takriban wanafunzi 30,000 ambao wanazunguka kwenye milango yetu, lakini watumishi zaidi ya 200. Kwa hiyo utaona kwamba wanasubiri kwa hamu tuzo hizi zizinduliwe ili tuendelee pamoja.
Bashiru Abdallah ni mshindi wa kwanza katika utanzu wa ushairi katika tuzo ambazo zilisherehekewa Julai mwaka 2025 pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kwanza kabisa niwapongeze ALAF kwa ujumla kwa kuwa wadau wa kukikuza na kukieneza Kiswahili. Si kazi rahisi kuandika jambo au muswada ambao utapitiwa na majaji na ukaweza kushika nafasi za juu. Kwa hivyo, na uzuri kabisa ni kwamba tuzo hii inajumuisha watumiaji wote wa Kiswahili bila kujali utaifa wao, umri wao, wapi wanatoka. Na tanzu ziko tatu mpaka sasa ambazo zinashindaniwa. Kwa hiyo bado kuna uwanja mpana, isipokuwa na washajiisha waandishi hasa wachanga ambao mara nyingi huwa pengine tunahitaji mafanikio ya haraka sana. Tunahitaji kuziandaa kazi zetu vizuri kwa sababu kazi ambayo inashinda, inachapishwa, inafasiriwa kwenye lugha nyingine, inasomeshwa katika vyuo vikuu, si kazi ambayo inatakiwa kuwa nyepesi.